Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
CCM oye! Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali kama mbwai. Asanteni sana waheshimiwa sana wabunge, waheshimiwa sana madiwani, mwenyekiti, makatibu wangu, mimi nitambue uwepo wenu nyote. Itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Dodoma hai hoi. Bahi mpo? Kongwa wapo? Mpwapwa je? Kondoa? Mjini? Chemba? Kuna wilaya moja sijui. Hivi kweli sijui? Kwani kuna hiyo wilaya kweli? Chamwino hai hoi. CCM oye! Nilifanya makusudi nitaka kujua hilo shangwe la Chamwino litakuwaje. Mmenifurahisha sana. Asanteni sana. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tukiwa wazima wa afya. Lakini kwa wale waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu asamehe makosa yao, na waliokuwa wagonjwa ambao pia nimeambiwa wapo, basi Mwenyezi Mungu awajalie wapone, awape shifa, warudi katika majukumu yao, kwani tunawahitaji hususan kipindi hichi. Lakini hata sisi muda ukifika, Mwenyezi Mungu atuchukue ili hali akiwa amefurahishwa nasi. Kwa hiyo tuendelee kufanya matendo mema jamani. Kila kitu kinahitaji jitihada. Waheshimiwa wangu sana wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie siku hii kumshukuru rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza ni kupitia kikao hichi tumpongeze kwa yeye kwenda kuchukua fomu ya urais kwa awamu inayokuja. Tumpigieni makofi. Na vile vile tumtakie heri katika safari yake hiyo. Aendelee kuwa mzima wa afya mpaka kipindi hicho kitakachokuja, basi tuwepo naye ili tuende kushuhudia maendeleo mengine kuliko haya yaliyopita. Lakini vile vile kupitia kikao hichi hichi tena, kwa wale walioangalia TV ya Clouds asubuhi, nafikiri wamemsikia Mheshimiwa Rais akipiga simu kwa kututatulia changamoto ambayo ilikuwa inatuumiza ndani ya mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa katika mkoa huu kipekee kabisa, tumpongezeni sana. Ametujengea vitu tofauti, lakini hapa nataka niongee specific kwenye ile stendi ya mabasi ambayo ilikuwa ina sintofahamu. Jana wale wanahabari walikwenda wakakutana na watu wakaeleza changamoto zao, lakini leo mkurugenzi wetu wa jiji alifika pale, hatimaye Mheshimiwa Rais alipiga simu. Nafikiri sote tunafahamu kuna zile asilimia za wakina mama 4, kuna asilimia 4 za vijana, lakini pia 2 za walemavu. Kupitia asilimia hizo kwa walemavu, wakina mama na vijana, amemtaka, yani ameagiza mkurugenzi wa jiji awapatie basi, yani wakopeshwe ili waweze kwenda kuendelea kufanya ujasiriamali kwenye stendi ile. Tupewe nini sisi wana Dodoma? Kiukweli faraja kubwa, na sisi hapa tuko ni UWT, tuna kila haki ya kumpongeza, tuna kila haja ya kumsemea. Kwetu ni faraja kwa sababu sisi ndio wanufaika nambari 1. Stendi ipo mkoa wa Dodoma, tena stendi ya kisasa. Lakini asilimia hizo sasa hivi wakipewa wanawake hao, ni sisi tutakuwa tumenufaika. Wakienda kuuza pale ni sisi. Sasa sisi tukitoka hapa tukawe mabalozi kwa wale waliokuwa hawajasikia, tuambieni na wanawake wakachangamkie fursa hizo. Yaani wasikae tu kulalamika, waende, kwa sababu kuna kitu kimoja, mkopo kuwepo, lakini kujitokeza kwenda kukopa, pengine masharti yanakuwa magumu au sio magumu, hawajaelewa. Kwanza wapewe elimu, yani nini wanatakiwa wafanye ili wajitokeze kwa wingi. Ni sisi ambao tutaweza kwenda kuwahamasisha ili waweze kuitumia fursa hiyo. Tukicheza nayo watakuja watu from nowhere, watakuja wa mikoa mingine.
Watakuja watasema nakaa sehemu fulani wapi, watatumia. Wanawake wa mkoa huu ambao ni wanufaika watakuja kuendelea kufanya nini? Kulalamika, kitu ambacho sio sahihi. Tunashukuru sana. Lakini pia nashukuru tena Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake ya kufunga bunge. Sote sisi tumemsikia. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wanawake, kwa sababu tunajiita jeshi kubwa. Leo tu sikusikia hiyo kauli yenu. Lakini wanawake mnasema nini? Nyinyi jeshi kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais huyo katika hotuba yake, kimoja ambacho ninakizingatia hususan kupitia sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, alizungumzia kwamba tutakwenda na tukafanye uchaguzi wa kistaarabu. Ingawa pale ilikuwa ni sura ya kiserikali kwamba uchaguzi mkuu kwa pamoja regardless chama gani. Lakini je, tutawezaje kufanya uchaguzi huo wa kistaarabu bila kuanza sisi ndani ya chama chetu? Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo hili ndio lengo kuu la mimi kuwaita waheshimiwa nyinyi, tukae tuongee, tupange mikakati yetu, lakini jinsi gani tunakwenda kuingia katika uchaguzi wa kistaarabu, lakini na sisi huku tuwe tumeshafanya nini? Tulishaanza ndani ya chama chetu. Naamini kinawezekana. Kina mama jeshi kubwa, naomba ikawe hivyo kweli. Lakini kina mama jeshi kubwa, nyinyi ndio nyinyi mtakaoleta ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Nikitapoongea Chama cha Mapinduzi ninamaanisha viongozi wote wanaotokana na nini? Na CCM. Tukamheshimishe Mheshimiwa Rais, katufanyia mengi makubwa. Kila siku tumekuwa tukizungumza, tukiyataja. Sasa leo kwa vile tuko specific maeneo fulani, basi nafikiri pia tunaweza tukapata muda siku nyingine kila mmoja, yani hamkatazwi. Mtu anaweza akaamka from nowhere akaamua tu leo mimi nataka kusema chochote kuhusu Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kusema chochote kuhusu utekelezaji wa ilani ambao uliotekelezwa, yani zaidi ya 100%, na sote tunafahamu utekelezaji wa ilani oye. Kingine niwapongeze nyinyi sasa kwa kumaliza salama usalimini. Tunashukuru kwa sababu hayo yote mazuri ambayo Mheshimiwa Rais tunaona ameyatekeleza kupitia utekelezaji wa ilani hiyo. Siku zote Mheshimiwa Rais yeye sio mbinafsi. Anakataa kuambiwa ametenda. Kafanya, kafanya, sema hapana, tumefanya kwa pamoja. Ukitizama si ni kweli? Kwa hiyo ni nyinyi ambao mlikuwa mnamsaidia Mheshimiwa Rais kupitia madiwani, wabunge, kuna wawakilishi kwa upande wa Zanzibar, mpaka na viongozi wengine hata kwa upande wa serikali. Lakini hata sisi chama kuanzia kwenye mashina, kwenye mabalozi, tulikuwa tukipokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Hivyo basi kwa wale watakaojaliwa kuingia, tukaendelee kumsaidia nani? Mheshimiwa Rais. Lakini kupitia sasa hivi, kwa sababu uongozi wenu hapa, katibu umemsikia alisema hapa nitatoa maelekezo kwa juu juu tu, uongozi wenu utaenda kukoma tarehe 14 mwezi wa 7 pale tutakapoanza kuchukua fomu. Kwa hiyo nyinyi ni waheshimiwa, mnachotakiwa mkatekeleze au mkaendeleze kutekeleza utekelezaji wa ilani au kuendeleza kutatua zile ahadi zenu ambazo mliziahidi. Hizo ndo mnatakiwa mkafanya nini? Mkazitekeleze. Apart from that itakuwa ni rushwa. Tafadhalini sana, msije mkaenda kufanya kitu kinyume na maelekezo ambayo barua hii niliyokuwa nayo hapa nitakuja kuwasomewa nini mnatakiwa mfanye, nini msifanye. CCM oye! Kingine kikubwa mimi niwapongeze, lakini niwatakie pole pia katika safari yenu. Hapa sasa, ili kwenda kutoa huo ushindi wa kishindo, tunahitaji kukaa pamoja, tuambizane mikakati gani tutafanya, lakini kama kutakuwa kuna shida ambazo zinaweza kupelekea sisi kutokupata ushindi huo wa kishindo, tuambizane hapa mezani ili tuachane nazo, tufunge buku, tuanze upya kwa ajili ya kufanya nini? Kwenda kuheshimisha mkoa huu wa Dodoma. Naamini kila mtu yuko tayari kwa hilo. Nani anakataa? CCM oye! Baada ya kusema hayo, nitawakaribisha, nitakaa. Yaani hichi kikao cha leo mimi nitataka kiwe friendly. Kila mmoja akatoe lake lile analolihisi kuna shida, lakini tukamalizane hapa. Kama tunaenda kwenye ligi, tukianza kupigana viatu sasa hivi hata hatujafika mwisho. Tukifika huko wachezaji wote tuko wapi? Chini, kila mtu kaumia. Tunakujaje kushindisha mkoa kuwa nambari 1 kushinda katika kura za rais, lakini na viongozi wote wa chama? Haitakuwa. Basi tafadhali naomba niwakaribishe, Tuwe huru, tuwe free. Ongea, naamini ukikiweka kitu hapa itakuumiza kwa sababu utakuwa nacho tu. Siasa za chuki hazitakiwi na hazina nafasi sasa hivi katika chama chetu. Yaani ni heri tukusamee kwa sababu hichi chama hakijawahi kushindwa na hakitoshindwa. Na tuko tayari kwa gharama yoyote. Mimi ni mwanamke, kwa hiyo na mimi niko kati yenu katika hilo jeshi kubwa, na ninashukuru sana kupewa mkoa kuulea jamani. Wilaya ya Chamwino nataka mkawe wa kwanza wanawake ambao mtafanya kazi kubwa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Akaone nini mmefanya. Lakini sio kama wilaya nyingine msifanye, na nyinyi nataka nije kuona na nyinyi mmeshindana na Chamwino, ikibidi hata mtokee wa kwanza kuliko wao. Na kwa hali hiyo mi kama mlezi wenu nitakuja kutoa zawadi wilaya iliyofanya kazi vizuri. Tumeambiwa sisi hapa leo idadi tuliokuwepo tumekuja 61. Kila mmoja akiondoka na ule ujumbe wangu akawa tu kila siku akikaa nakumbuka. Naamini tutafanya vizuri. Tukawe mabalozi. Kingine, wana CCM tunapenda kudharau kwenda kupiga kura. Mtu akipata kichinjio tunakiita na kichinjio, na kichinjio, siku ikifika, Katibu Jamila akienda CCM ushindi lazima ibara 5 itashinda tu. Tunataka kuvuka malengo, tushinde kwa kishindo. Madiwani viti maalum, wabunge viti maalum, ndizo nafasi zitapatikana wapi mtakapokuwa hatujashinda kwa kishindo? Lakini sio hivyo tu, ni washauri muingie kwenye majimbo, wanawake mnaweza. Wao wanaweza, nani sisi tushindwe? Darasani tulikuwa pamoja, kwenye chaguzi nyingine tunapambana, kwenye ubunge unasubiri special seat, hakuna. Tunataka 50 kwa 50. Tujiandae, tusiogope, chukua fomu. Katika ngazi kubwa tupo ambao tutawasemea. Hivi kweli mimi nikamsemea mwanamume wakati mwanamke upo? Kikubwa cha kuzingatia, uwe na uwezo, kwa sababu kuna wengine hubweteka kwa nafasi hizi. Akisikia fomu inakuja na mimi nitachukua. Si mwanawake viti maalum, hakuna umaalum huo. Jipime kwanza na ujitathmini, unaweza? Kama unahisi sasa kuna mapungufu pale na kuna mtu ambaye anaweza kanizidi, trot, tafuta jitihada, jipange, useme na mimi ili nifike pale, mazali yule ana uwezo wa kunizidi, na mimi napambana, nikifika pale nikamshinde. Sasa huwa tunashindwa, matokeo yake tunafanyaje? Akipita fulani, he, Leyla itakuwa wa mtu fulani yule, ndio maana kachaguliwa. Tunazo wanawake. Tuache. Sisi tukiwa tunasema hivyo, wanaume wasemeje? Wataona sisi kazi yetu kupewa favor tu kwa sababu ni wanawake. Hapana. Tukiwapeleka wenye uwezo kuanzia hapa kwenye kichwa ambao wataenda kupambana, wao wenyewe watatuogopa, watasema sasa tumeamua. Watafikaje? Bila kuwa na umoja hawatakuwepo hiyo sehemu. Tukijiona sisi ni kikundi cha wanawake, lakini katibu wa UWT hapa, mwenyekiti wangu ni mifano tu, Mheshimiwa Taufiki, Mheshimiwa Bula, sote hapa tuko katika kinyang'anyiro, tunataka kwenda kuwakilisha wanawake wenzetu. Lakini kule wanatakiwa wangapi? Mmoja au wawili. Ifike sehemu tuone sawa, tunaingia kwenye mapambano na tutamani atakayekwenda basi akashinde. Tumeingia, haujapata nafasi, mshukuru Mungu, hiyo sio nafasi yako. Tumsapoti yule alopata, tusinune na tumuunge mkono, kwa sababu hapo tuwe tunaangalia nini? Chama. Mimi huwa nasema tutizame chama kwanza, mtu baadaye. Tukiwa tunaangalia mtu kila siku tutakuwa tunalumbana na hatutafikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini vile vile kupitia sisi tunaweza tukaona fulani anafaa zaidi. Mimi acha nijipange kwa mwakani, mwache aende huyu, namchukulia timing. Kwa nini niende akaniangushe? Fanya hivyo, lakini hiyo haikatazi wewe kujaribu kuchukua fomu. Chama chetu ni cha demokrasia, kila mmoja ana haki ya kuchagua na nini kuchaguliwa. Karibuni sana, natamani niwaone wanawake wengi ambao wamekuja kugombea, lakini utakaposhindwa hatutaki majungu, utakuwa umeshindwa wewe. Tuache kabisa. Mwenyezi Mungu anamjua kiongozi mmoja mmoja. Waislamu tunaamini unapozaliwa basi wewe mwenyewe unajiandikia maisha yangu yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Kama sio Mungu, Rais Magufuli leo angekuwa rais? Kama sio Mwenyezi Mungu, Mama Samia angekuwa makamu? Hivi tuliwahi kuota tutapata nafasi kubwa ile? Lakini imefanya nini?
Basi sote tukimtanguliza Mungu kwanza, kama Mheshimiwa Rais wetu anavyofanya na viongozi wengine, tutafanikiwa. CCM oye! Yaani tujue tufanye yote, lakini tujue hapa pamoja na yote, lakini Mungu ndio kila kitu. Ukiamini hicho, nikishindana na Katibu Jamila hapa atashinda, nitasema hongera katibu, tuko pamoja, niko nyuma yako. Huku ndani ya moyo nitaambia nakusubiri mwakani au nakusubiri uchaguzi mwingine. Yaani anapokuwepo yeye sasa, wewe msome weakness zake ziko wapi ili zifanyie kazi, basi siku ikifika uingie. Mimi naomba nayo yasema kwa waliokuwa hawakuja tukawapelekee ujumbe huo, lakini sisi kila wakati tukiwa nao kichwani tutafanya vizuri jamani, na mniahidi kukubali kufanya hivyo, si ndivyo? Sasa ndo pale nilipokuwa nazungumzia issue ya special wetu. Kingine kikubwa ambacho napenda niongee, naamini nyote ni mama zangu na mmeshakuwa mnajielewa, lakini tu tuendelee kukumbushana. Mabinti zetu, kuna mabinti CCM sijui, lakini katika chama kuna viongozi wadogo tu wa kike ambao wanachipukia. Wanawake, tuachane na hizi rushwa. Ukiacha rushwa pesa, kuna hii rushwa ya ngono inaumiza. Nilimsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro anasema wanaume wameumbwa hivyo, hawatosheki, yani ni maumbile yao, kama alivyokuwa Adam mpaka ikapelekea yakatokea yaliyotokea. Sasa ni wako hivyo. Of course ukipita pale akiona mtu mrembo ataongea, hatuwezi kuwalaumu. Sasa na sisi tuseme na roho zetu. Hivi hivi watazidi kutudharau jamani. Wataendelea kuona tu fulani kafika pale kwa sababu hiyo, hata kama haijakuwa hivyo. Lakini tukiwa na msimamo hawatatuambia tena, watatafuta jingine. Tukipendana tutaambizana, tutaelimishana. Yaani kila mwanamke unayemuona jione kama wewe, kwa sababu atakaposemwa yule na wewe ni mwanamke, itakuwa tumesemwa sote. Kwa hiyo na hayo pia niliyosema, nafikiri pia muyazingatie sana sana sana. Kikubwa mimi nilisema nionane na nyinyi tuongee, lakini hata na nyinyi msikize. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaongea sawa, lakini naye anatoa fursa kwa wenzake kuwasikiliza, kama kuna shida yoyote anapata koni. Sio kama mimi kiongozi mzuri nimeitumia hiyo ili mujue na nyinyi hata mtakapokuwa mnaongoza maeneo yenu muitumie sana. Yaani wewe usio mwongeaji sana, uwe msikilizaji, utajifunza. CCM oye! UWT safi!
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.